Akiwaonya wahudumu wa afya ambao wanafanya kazi na wale wasio na uhusiano na Wizara ya Afya kutoa chanjo nje bila idhini, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa watakaopatikana na makosa hayo watachukuliwa hatua. Kulingana na Kagwe, vituo vya afya vinavyotoa chanjo vya korona vitatakikana kutoa takwimu ya jinsi walivyopeana chanjo.
Any facility that will not account for doses issued will not be issued with any more vaccine doses and will be delisted. At the same time, any private facility that will be involved in any impropriety will be deregistered with immediate effect.
Hata hivyo, wizara ilielezea wasiwasi wake baada ya idadi kubwa ya wale waliopokea dozi ya kwanza kukosa kufika kuchukua dozi ya pili. Waliochukua dozi wakiwa asilimia 41.2, huku wanaume wakiongoza idadi ya waliochukua chanjo kwa asilimia 55.
We do have some defaulters. We have been looking through our chanjo system. About 100,000 people by the time we began the second dose have not received their second dose. And a bit of it is because of what we've said. Some are saying, I'm waiting for Johnson & Johnson. I want to get Moderna or I want to get Pfizer. We are really telling them AstraZeneca is also there insufficient. You need to get that second dose because we've not adopted the policy of mix and match yet.
Katika takwimu hizo, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya wale waliochukua chanjo kamilifu, huku Marsabit ikisalia ya mwisho katika kaunti zote 47 nchini. Haya yanajiri wakati ambapo nchi imeendelea kurekodi visa vingine vipya vya maambukizi. Watu 346 walipatikana na virusi vya korona katika saa 24 zilizopita kati ya sampuli 3553 zilizopimwa. Watu 10 zaidi wakipoteza maisha kutokana na ugonjwa wa korona. Lawama zaidi zikielekezwa kwa wanasiasa kwa kutotii kanuni na masharti ya kudhibiti ugonjwa wa korona. Martin Opio, K24 TV.